Wa Trends, niko na balozi wa 888 Bet. Inakuwaje mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh.
Sasa hivi tunaongea balozi zinaongezeka.
Si haba.
Hii inaashiria kwamba mchezo wa mpira sasa hivi na wote ambao wanahudumu kwenye soka thamani kidogo imepanda.
Yeah, of course thamani imepanda, lakini pia zama ama nyakati zimebadilika. Kwa nini nakwambia hivyo, mwanangu wa TZ Trends, ni kwamba mwanzo ilikuwa ni watu wachache wanafaidika na soka moja kwa moja ambao walikuwa ni wachezaji, lakini baadaye wakaja wakaongezeka wakawa ni wachezaji na staff kwa maana ya benchi la ufundi na wengineo wengi, lakini baadaye ikaja ikaongezeka ikawa wachezaji na kampuni nyingine ambazo zimekuwa zikiwekeza kwenye hiyo michezo, si ndio bwana? Sitaki kuzitaja, lakini baadaye mambo yakaongezeka yakaja kuwa kwenye wachezaji, waamuzi, makocha na mashabiki. Washabiki wao walipokuja kuingia sasa kwenye kupata fedha ni pale kwenye kampuni za kubeti kama 888 Bet Tanzania ilipoingia, ndipo washabiki nao waliposogezewa fedha sasa ama thamani. Sasa imekuja kwa maana ya faida kwa upande wa pande mbili, washabiki ama wanaocheza, lakini na sisi ambao tunazungumzia na kuwarahisishia namna ya uchezaji na vitu kama hivyo, na sisi si haba kidogo. Kwa hiyo naweza kusema zama zimebadilika na mabadiliko yamekuwa chanya, ndiko hiki unachokiona.
Kipindi cha nyuma wachezaji walikuwa ni watu ambao inasemekana kwamba timu kama zinawafinya hivi kwamba hata hizi deals ambazo zinapatikana sasa hivi, sijui unamsikia mchezaji ana deal la nguo, mchezaji ana deal la betting na nini, zilikuwa hazipatikani. Nini hasa ambacho kilikuwa kinachangia?
Naweza kusema kwanza hata maendeleo ya biashara hii ya ubalozi yenyewe yalikuwa sio makubwa kama ambavyo yako sasa hivi. Watu zamani walikuwa wanaofanya wenye huduma hizo, watengenezaji wa viatu wa Adidas, watengenezaji wa viatu wa Nike, wakati walivyokuwa wanalitazama soko, nadhani hawakulitazama kama hivi ambavyo iko leo kwa ukubwa huu. Walitazama lakini sio kwa ukubwa huu. Ndio maana zamani unaweza kukuta mchezaji mkubwa sana, Jurgen Klopp, mchezaji mzito, lakini anavaa kiatu, amevaa tu kiatu chake chenye rangi nyeusi. Pengine hakina brand au kina brand lakini ya kawaida kabisa kwa pamundi ambao wala hawakuwa na nguvu kiivo kwenye masoko. Lakini siku hizi mabadiliko yametokea kuwa chanya. Wanaotengeneza kwanza hizi brandi zenyewe za michezo wanaamini ili zifike zinabidi zikabidhiwe kwa watu fulani wenye nguvu, na wale watu wenye nguvu wanaamini ili brandi hizi ziende mjini inabidi sisi tunufaike na malipo kutokana kwenye brandi hizi zenye nguvu. Kwa hiyo kuna win-win situation pale. Na sasa hivi kumekuwa na vitu ambavyo viko wazi kidogo, vimekuwa advanced. Wenye timu zao wameangalia mianya mingi ya wachezaji kupata fedha zaidi ili kuwapunguzia stress. Mchezaji zamani alikuwa analipwa tu mshahara kila baada ya wiki, lakini siku hizi kuna mikataba ukiingia wanakuwekea. Mfano golikipa unapokuwa wewe unachezea Manchester United, unalazimika kuvaa vitu main ambavyo ni vinakuwa sponsored na yule main sponsor wa Manchester United, labda Adidas. Lakini kuna vitu unaweza kuvaa vya kwako wewe mwenyewe, mfano gloves, unaweza kupata sponsor wa kwako wewe ukavaa. Kwa hiyo timu zenyewe nazo zinawawekea wachezaji urahisi wa kupata fedha ili kuhakikisha mchezaji anakuwa hana stress na anakuwa na fedha ya kujikimu yeye na familia yake.
Umeongelea hapo kwenye transformation, yani mabadiliko ambayo timu zimekubali. Pongezi pia kwa timu zote mbili ambazo tunaweza tukasema ndio timu kongwe na kubwa ambazo zinaangaliwa sana, Simba na Yanga. Wamekubali kufanya transformation ambayo ndio tunaona pia inasaidia vitu vingi. Sasa hivi wanasema soka liko mikono salama kwa vijana. Tumeona hivi juzi ametangazwa ALI Kamwe pamoja na PRIVADINHO kwenye klabu ya Yanga pale. Ni watu ambao umekuwa nao karibu, mimi nafahamu. So far kuona ALI KAMWE, Priva anakuwepo kwenye timu kongwe na timu kubwa kama ile, unaiona wapi pia future ya vijana kwenye soka, na unawaonaje hao ndugu zako ambao sasa hivi wamepewa jukumu la kuiendesha klabu kubwa kwenye kila idara ambayo kila mmoja yupo?
Of course, future ya vijana tayari iko bright na iko vizuri. Umewataja ALI KAMWE, umemtaja na PRIVADINHO, lakini nitakuongezea Ahmed Ally, naye ni kijana, Nitakuongezea Engineer Hersi, naye ni kijana ingawa sio katika kada hii ya kina ALI Kamwe. Nitakuongezea Arafat Haj, yuko katika kada hiyo, lakini ukienda Simba pale kuna Barbara CEO yupo katika kada sio ya utu uzima. Yani soka la Tanzania kwa sasa lipo kwenye mikono ya vijana, na vijana wamepewa hivyo kutokana na transformation yenyewe ilivyo. Sasa hivi huwezi kuniambia mtu mwenye umri wa miaka 70 au mtu mwenye umri wa miaka 69, 67 akawa kila siku yupo kwenye profile ya Real Madrid kuangalia wamefanya nini, au kila siku yupo kwenye profile ya Juventus Turin kuangalia wamefanya nini. Lakini vijana bado wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia mtu kama ALI KAMWE amekuwa afisa habari wa Young Africans, lakini wakati huo ni afisa habari wa Young Africans, anahitaji kutengeneza profile yake iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo uhitaji huo unaupata kwa kijana mwenye umri wa miaka 25 mpaka 35 labda, lakini kwenye mtu mwenye umri wa miaka 70 hawezi kukupa uhitaji ule. Ukiwa na miaka 70 unahitaji upush uende wapi? Lakini kwa mtu kama Ahmed Ally anataka push, akishatoka kuwa afisa habari wa timu kubwa kama Simba, awe afisa habari wa kampuni ya simu labda kubwa inayowakilisha Afrika. Akishatoka hapo labda anataka kuwa balozi, labda anataka apate posti fulani kisiasa. Lakini mtu mwenye miaka 70, miaka 68 ukimwambia apate posti ya kisiasa ya kwenda wapi? Kwa hiyo unaona vijana wana kiu ya kufanikiwa wao. Sasa mafanikio yao wao binafsi ndio ni chain yataunganisha mafanikio ya club, yataipeleka club mbele. Kwa hiyo mimi naona the future is bright. Kitendo cha vijana kupewa maisha kiko vizuri sana, lakini pia ni inspiration na motivation kwa vijana kwamba PRIVADINHO amechukua ukurugenzi wa kitengo cha digital cha Young Africans, basi na mimi naweza. PRIVADINHO amefanya nini kufikia katika hatua hii? Unajikuta na wewe sasa unamgoogle PRIVADINHO, unamsoma, unaangalia vitu ambavyo PRIVADINHO amekuwa akivifanya mpaka vimempeleka pale. Kwa hiyo unajikuta mnatengeneza PRIVADINHO zaidi ya 100, zaidi ya 200 katika taifa, kitu ambacho ni positive.
Huku tumefanikiwa kwenye ngazi ya uongozi kwamba huenda sasa hivi vijana wakaendeleza vizuri ili gurudumu la soka, lakini kwenye upande wa wachezaji sasa hawa ambao vijana, unaweza ukakuta ukizungumzia wachezaji vijana ambao wanaaminika, sio tu wanacheza kwenye soka, lakini wanaaminika mpaka kwenye ngazi labda ya taifa na vitu kama hivyo, bado imekuwa ni changamoto. Nafikiri nini hasa ambacho pia kinasababisha
Vijana kuaminika kwenye ngazi ya taifa, kwa maana ya Taifa Stars au kwa maana ya
hata club pia?
okay, hata club. Sasa shida inakuja hasa kwenye ngazi ya club, watu wamekuwa wakiangalia mafanikio zaidi. Na mafanikio yalivyo kwa kwenye mpira, kwa maana ya kwenye pitch pale, ni tofauti kidogo na kwenye uongozi, kwa sababu kwenye uongozi anaweza akakaa mtu kijana akakosea mara ya kwanza, akakosea mara ya pili, yuko katika process ya kujifunza akaenda. Lakini kwenye mpira ni ngumu kumweka mtu ambaye anaweza kukosea mara ya kwanza, akakosea mara ya pili, akakosea mara ya tatu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao ndani ya dakika 90 umeadhibiwa. Lakini ukiwa afisa habari wa Young Africans unaambiwa ndani ya miaka 3 tunataka namba zetu ziwe zimefika pale. Kwa hiyo huku unaadhibiwa ndani ya dakika 90. Umejikuta timu sasa zikitafuta watu ambao ndani ya dakika 90 hizo wanaweza kutumia vizuri dakika hizo 90 na kukupa matokeo. Isivyo bahati ndio unakuta watu wa aina hiyo ni wale ambao wako matured. Mtu ambaye anafahamu mimi nimepewa hizi dakika na mwalimu, lakini mwalimu kuna timu iko nyuma yake, lakini timu hii ina watu milioni 20 iko nyuma yao. Kwa hiyo nafasi hii nilopewa niifanyie kazi. Mara nyingi vitu hivyo unavipata sana kwa wachezaji ambao wako senior. Unazungumzia mtu kama Chama, unamzungumzia mtu kama Afiri, unamzungumzia mtu kama Mzamiru, unamzungumzia mtu kama Mkude, Mayele, unamzungumzia mtu kama watu hao ambao kidogo ni senior. Vijana wana nafasi, lakini anapoingia anaweza akafanya wonders. Dennis Nkane alimpa assist nadhani, alitoa assist kwenye mchezo wa 2-2 wa Young Africans. No, ule uliopita wa Young Africans dhidi ya Azam, lakini baada ya hapo hakutoa tena assist, baada ya hapo akaja akatoa tena, yani kuna on and off. Kwa sababu yuko kwenye process ya kutafuta ule kwamba mimi natakiwa niibebe timu, nifanye vitu kwa ajili ya timu. Huwa wanaangalia sana vitu hivyo, ndio maana unakuta kuwachukua vijana ni mara chache sana. Na FIFA kwa kugundua hilo Kwamba timu nyingi sana huwa zinawataka watu wazima sana. Wameweka sheria ama wameweka msisitizo kwa kila club ihakikishe kwanza ina timu ya vijana, lakini licha ya kuwa na timu ya vijana ihakikishe kwamba inawapa platform vijana, at least katika msimu mmoja hata vijana wawili wapandishe, wape nafasi. Nimeona Young Africans wamefanya hivyo na wengineo wanaiga.
Sawa, kumekuwa pia na baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye soka, tunaweza ukasema pengine labda ni kukosa professionalism ama ni vipi? Kwa sababu naweza nikatolea mfano kwenye upande wa mchezaji ambaye alikuwa akihudumu kwenye klabu ya Simba, maarufu kama Mzungu, watu wanamuita hivyo, Dejan. Ambaye yeye ni kama aliaga tu kwenye Instagram account yake, lakini kwa taarifa ambazo zilitolewa na club ni kwamba amevunja mkataba. Ama yeye wameafikiana kuvunja mkataba. Taarifa mara nyingi zimekuwa zikitoka hivyo kwenye mitandao tu moja kwa moja na vitu kama hivyo. Unafikiri shida iko wapi hapo kwenye upande wa hizi timu zetu?
Shida ni taarifa tu. Kwa sababu kilichopo mezani Simba na Dejan Jovic ndio wanakifahamu. Sisi ambacho tunakifahamu ni taarifa. Kwa hiyo shida so far ipo kwenye taarifa. Simba Sports Club wamesema Dejan amevunja mkataba, wakati Dejan yeye anasema mkataba umevunjika. Hizo kauli mbili tofauti. Dejan anasema mkataba umevunjika, Simba Sports Club wanasema Dejan amevunja mkataba. Kwa hiyo kuna kitu ndani pale inabidi watu tukijue kikoje, lakini Dejan amejiongeza zaidi, amesema mkataba umevunjika kutokana na mwajiri wangu kutotimiza baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mkataba. Yeye amesema hivyo. Kwa hiyo ilivyo ni kwamba mimi na wewe kama tumekubaliana, mimi nitakufanyia kazi yako kwa mwaka mmoja, alafu katika mwaka mmoja kila mwezi wewe utakuwa unanipa milioni 3. Nikikufanyia kazi hiyo kwa miezi 4 alafu wewe haujanilipa milioni 3 hata mara moja, maana yake wewe umeshindwa kuendana na vigezo na masharti ama makubaliano ya mkataba ule. Na kimsingi kuna sasa inategemea mlisaini vipi, lakini kuna mikataba mingine mwajiri akishindwa kutimiza vitu ambavyo mmekubaliana kwa miezi 3 au miwili, mkataba umevunjika. Au mchezaji akishindwa kutimiza vitu ambavyo mwajiri wake walikubaliana navyo kwa miezi 3, mkataba umevunjika. Kwa hiyo inawezekana Dejan anasema mkataba umevunjika kwa sababu kuna vitu hajatimiziwa kama ambavyo alivyosema. Sasa issue inakuja kwamba sehemu aliposemea labda yeye alitakiwa kusema kwenye meza ambayo kuna afisa habari wa Simba Sports Club, kuna meneja wake yeye, kuna yeye, kuna kamera, kuna nini, ndo akasema kwamba mkataba umevunjika. Labda ingesema hivyo isingeleta hii yote, lakini kwa vile yeye amesema kwenye page yake ya Instagram, nadhani shida ndio imeanzia hapo.
Bwana James Tupatupa, wewe bwana ni mwongeaji mzuri sana. Mimi nafikiri kwa wakati huu acha nikushukuru, lakini pia hata next time tunaweza tukatafutana kuweza kuongea mengi ambayo yanahusiana na michezo.
Nashukuru sana.